Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, lakini pia na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba tunafahamu kwamba wako huko nchini Misri wakiwa wameweka kambi yao huko. Sasa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kutoa ratiba ya michezo miwili ya mwisho kabla ya kuvunjwa kwa kambi yao, wana wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki na wamekipiga dhidi ya Wadi Degla kutoka kule huko nchini Misri. Bana, Wadi Degla ni moja kati ya timu ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Misri, na kama ambavyo nilikujuza kwamba ni moja kati ya timu ambayo inashika nafasi ya 13 ikiwa na point 4 na imecheza michezo minne. Sasa mtanange bwana umemalizika huko nchini Misri na wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi wa magoli 2-0. Goli la dakika 73 la Elie Mpanzu, lakini goli la Kibu Dennis akipokea pasi kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kuibuka na ushindi huo wa goli 2-0. Naambiwa ilikuwa ni bonge moja la mechi, lakini unaambiwa Elie Mpanzu ni kama amezaliwa upya. Kama ulimtazama kwenye msimu uliopita, unaambiwa Elie Mpanzu ni mara mbili ya yule ambaye ulimwona msimu uliopita. Lakini kabla ya mchezo ni kupitisha kwenye kikosi ambacho kilianza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye mchezo huo wa kirafiki wa kujiandaa na mashindano mbalimbali. Bwana, golini alikuwa Musa Pimpin Kamara, lakini alicheza pia Nabi Kamara, usajili mpya, pamoja na Ladack Chasambi kama mbavu ya kushoto na kulia. Lakini kwa upande wa fullback namba 4 namba 5 alicheza Rushine De Reuck pamoja na Kalamu Shamu ambaye kwa sasa ni kama nahodha, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi kwenye mechi za kirafiki akiwa anavaa kitambaa pamoja na Kibu Dennis. Lakini kwenye lile eneo la katikati alikuwepo Morris Abraham, usajili mpya, pamoja na Neo Maema ambaye pia tunafahamu huu ni usajili mpya na hii ni mechi yake ya kwanza toka alivyosajiliwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunafahamu alikuwa kwenye majukumu yake ya timu ya taifa ya South Africa kule Tanzania, Uganda na Kenya waliokuwa wanaandaa michuano ya CHAN. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majukumu yao. Sasa mara baada ya timu yake kutolewa, timu yake ya taifa, alijiunga na kambi wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo eneo la katikati lilikuwa na Morris Abraham pamoja na Neo Maema. Pale mbele alikuwepo Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Steven Mukwala pamoja na Kibu Dennis. Hicho ndicho kikosi ambacho kiliweza kuanza kwenye mchezo wa leo ambao Simba wameibuka na ushindi wa goli 2-0. Unaweza ukaona maingizo mapya Rushine De Reuck, Nabi Kamara, Morris Abraham, Neo Maema pamoja na hao ndio ambao ni wageni ama usajili mpya kwenye dirisha hili kubwa la usajili ambao wameweza kuanza kwenye kikosi cha hii leo. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Fadlu Davids ameendelea kufanya rotation ya kikosi ili kuona ni kwa namna gani pengine anaweza akapata kile kikosi nambari 1 ama first 11 ya kwake ambayo pengine anaweza akawa anaitumia kwenye mashindano mbalimbali kwenye ligi kuu soka Tanzania bara yani NBC, lakini pia kwenye mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi ambacho kiliweza kuanza, lakini unaambiwa kwenye mchezo huo dakika ya 37 kipindi cha kwanza Steven Mukwala aliingia kambani, lakini refari wa mchezo huo bana aliweza kulikataa goli akisema kwamba ni offside. Kwa hiyo hayo pia ni moja kati ya matukio ambayo yamejitokeza kwenye mchezo wa hii leo, Steven Mukwala Dese akiingia kambani, lakini goli likakataliwa. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kilimalizika pasipo kufungana, lakini kipindi cha pili ndio hivyo bana, wekundu wa Msimbazi Simba wakaonyesha ukali wao na kuweza kuingia nyavuni mara mbili, Elie Mpanzu pamoja na Kibu Dennis. Kwa hiyo iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba ameibuka na ushindi wa goli 2-0. Tunafahamu mchezo wa mwisho wa kufunga kambi yao huko nchini Misri utakuwa dhidi ya FS Fasar kutoka kule Liberia. Kwa hiyo ndio mchezo wa mwisho ambao watacheza hiyo kesho pale pale Cairo, wakiwa wanajiandaa na mashindano hayo. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mchezo huo tunafahamu watarejea nchini kwa ajili ya kujiandaa na Simba Day ambayo itakuwa tarehe 10 Septemba, lakini baada ya hapo utafuata mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga Afrika, mchezo ambao utapigwa Septemba 16. Baada ya hapo wekundu wa Msimbazi Simba bwana hawatopoa. Tunafahamu kwamba wanakabiliana ama wanakabiliwa na mchezo mgumu wa klabu bingwa barani Afrika kati ya tarehe 19 na 21 watacheza na Gaborone United ya kutoka huko Botswana. Kwa hiyo wao hawatopoteza muda, manake watasafiri moja kwa moja kuelekea Botswana kwa ajili ya kucheza mchezo huo, lakini watarejea nchini tarehe 26 na 28. Kwenye tarehe hizo watacheza mchezo wa marejeano dhidi ya Gaborone hao hao kutoka huko Botswana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ligi ni kama ratiba imebana hivi kutokana na michuano hiyo ya kimataifa, lakini tunafahamu kwamba kutokana pia na ratiba kubana ama ratiba kuwa finyu kwa upande wa vilabu vya Simba na Yanga, tumeona pia wamejiondoa kwenye michuano ya Kagame. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo ratiba imekuwa ni ngumu sana, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wao bado wako huko nchini Cairo wakiendelea kujifua vilivyo kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakizamiria kabisa kurejesha ule ufalme wao ambao kwa misimu minne umepotea kabisa mara baada ya klabu ya Yanga kuonyesha pia umwamba wao kwa kuweza kulitoa taji hilo la NBC kwa mara ya nne mfululizo. Kwa hiyo iko hivyo sasa, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya matokeo hayo bwana, mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ni kama wamefurahishwa na matokeo hayo, licha kuwa ni mechi ya kirafiki, lakini wanauona mwanga kwamba huenda kikosi chao sasa kimerejea. Bwana huyu anasema yes, timu yetu inazidi kuimarika day after day, ndicho ambacho amekiandika. Anasema hii timu ya msimu huu ni Liverpool tupu kabisa, amezungumza hivyo. Anasema ubaya ubwela part 2 imeanza sasa. Anasema asante Mungu, mnyama ametisha. Anasema kuna mtu anatafutwa hapa, Waarabu wamejipendekeza tu. Huyu anasema winga Mpanzu, winga Kibu, kiungo Maema, kiungo Ahoua, chini anamaliza mtu mzima Kante. Yeye ameweza kuweka sira zake kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu angesema anasema amecheza sawa. Angesema hadi wafungaji sawa, mnaficha ndio maana sawa. Bana, wafungaji ni Kibu Dennis pamoja na Elie Mpanzu. Huyu pia ameuliza amefunga nani leo. Bwana mwingine anasema sawa. Sema yeye amecheza Maema plus ya wao wapinzani mjiandae. Mwingine anasema haya matokeo sawa, watu wataita maji mma. Wana Simba kaeni mkao wa kula. Anasema sisi hao Simba Sports Club. Mwingine anasema Ateba alikuwa anatuchelewesha tu. Mwingine anasema hii ndio Simba ya asali na maziwa. Huyu mwingine anasema Simba nguvu moja. Huyu anasema hongereni kwa ushindi watani. Shida ni kwamba mmejiandaa vya kutosha. Anauliza hivyo kama amejiandaa vya kutosha. Mwingine anasema wa kimataifa mnyama. Mwingine amesema tumewashenyeta. Mwingine anasema sawa. Mwingine anasema timu ipo. Mwingine anasema Simba ya msimu huu ni ya moto. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada pia ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuchapisha matokeo hayo ambayo wameyapata kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Wadi Degla, timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Misri.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.